Naam, suala lake la pili kuhusiana na zaka ya mali inapopelekwa msikitini, anasema hao ambao wanapokea wakiwa ni wawili au watatu, basi wanachukua sehemu moja katika nane. Kwa maana zikiwa 8,000 dola kwa mfano, basi wao wanachukua 1,000, wanagawana wao wawili au watatu, halafu kilichobaki ndio wanagaiwa mafakiri, ikiwa wanapewa mfano yani 100 au 10, dola 10 au dola 15 kila mmoja na kadhalika. Je, ugawaji huo uko sawa? Kama tulivyotangulia kusema, ilikuwa inapasa hawa ambao wanafanya kazi ya kukusanya na kugawa zakaa wawe wamechaguliwa na kupewa kazi hiyo na imamu au mtawala wa Kiislamu. Lakini katika pahala ambapo hapana utawala wa Kiislamu kama inavyoonyesha hapa, inaonyesha kama ni nchi za kimagharibi, Waislamu wenyewe wamejikusanya wakafanya jumuiya yao, wakaweza kufanya mipango ya kukusanya zaka na kutoa kwa wanaostahiki. Basi katika hali kama hii, ikiwa Waislamu wenyewe wamewachagua watu kama hawa kwamba wao ndio wakusanye zaka, basi ipo ruhusa kwamba wanaweza na wao kuchukua kadri ya tabu yao, na inalopendeza au linalopendeza katika hali hii kuwe kuna watu wengine waliokuwa hawamo katika wao ndio wakadirie ujira wao kiasi gani, ili wasichukue wanastahiki, wachukue kadri ya tabu yao. Na hata penye ruhusa, basi maulama wanasema isizidi thumuni ya kile kinachokusanywa, kama ilivyokuja kwamba zaka inagawiwa kwa mafungu manane, basi wao wasizidi kuchukua zaidi ya moja katika nane. Lakini inaweza kuwa zaka ni kitu kingi sana kiasi kwamba hiyo moja katika nane ni kiasi kikubwa, na kwa hivyo ikiwa watakichukua chote na wao ni watu wawili tu au watatu, pengine watakuwa wamechukua zaidi kuliko wanachostahiki kwa mujibu wa kazi yao. Ndio kwa maana inapendelewa pawe na watu maalumu walikuwa si miongoni mwao wakadirie kiasi gani cha zakaa kinachokusanywa, na kwa hivyo na wao kwa mujibu wa kazi wanayoifanya kiasi gani wanastahiki. Kwa hivyo ikiwa pana utaratibu huo ni bora zaidi, na ikiwa watu wanaaminika, basi watu wanaweza kuwapelekea zaka yao. Vinginevyo mtu anaweza kutoa zaka yake yeye mwenyewe bila kuipeleka pahala, anaweza kuitoa mwenyewe.